Mtazamaji wa Global TV, tumefunga safari kutoka Sinza Mori, Dar es Salaam mpaka Mbagala Sabasaba Machinjioni, ambapo inadaiwa ndipo anapokaa fundi rangi Pasco ambaye aliandika comment kwenye peji ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan akiwa China, na akaandika, mama, ikikupendeza naomba uniletee zawadi ya simu, na akajieleza kwamba yeye ni fundi rangi, anatumia mitandao ya kijamii kuposti kazi zake ili kupata wateja wengi. Baadaye kidogo Mheshimiwa Rais akajibu comment hiyo ya kwamba amemsikia na atawatuma wasaidizi wake ili waweze kumtafuta ili aweze kujua nini kitakwenda kutokea. Tunataka tujue nini kilipelekea yeye akuogopa kuandika chochote kwenye peji ya Mheshimiwa Rais. Kaa na mimi uweze kufahamu kila kitu, na ngoja tumtafute kwa sababu ametuelekeza huku ndipo anapoishi. Tumtafute kwenye simu tuweze kufahamu zaidi kwamba yuko wapi na tuelekeze tuweze kwenda kuongea naye mawili matatu.
Bonyeza nyota kisha nyota kupata mwito huu.
Hello?
Mambo vipi? Fundi rangi Pasco.
Salama kwema.
Habari yako?
Salama ndugu yangu, mambo anasemaje?
Safi, mimi naitwa Gabi, Mtanzania wa Global TV.
Ndio.
Nimefika hapa Machinjioni, sasa sielewi unakaa maeneo gani hapa?
Ukishafika hapo Machinjioni kuna njia fulani unashuka kwa chini kidogo hapa.
Kwenye hii chochoro?
Kwenye hiyo chochoro shuka moja kwa moja.
Kwa hiyo nishuke nayo?
Wewe shuka nao moja kwa moja afu utanikuta mimi sehemu nipo nasimama na kwa.
Sawa, mimi ndo nashuka.
Sawa.
Na ni chochoro ndefu eh?
Chochoro sio ndefu sana.
Ni chini kabisa huko eh?
Ni chini kabisa hapo unashuka. Nyumba ya kwanza, ya pili, ya tatu unakunja kwenye kona hii.
Umesema nyumba ya kwanza?
Kuna nyumba ya kwanza ni kubwa ndefu. Alafu kuna nyumba ya pili, ukishafika nyumba ya pili hapo kuna nyumba ya tatu unaiona kwa chini hapa. Zimefuatana, ni nyumba ya nne ambapo mimi nipo.
Ndio nipo kwenye nyumba ambayo bati zinaonekana kwa juu. Nimevuka hapa kama kuna kibustani cha matembele hivi.
Wewe shuka chini tena.
Hii bustani ya matembele navuka, si ndio?
Shuka.
Okay. Na kwenye hizi ngazi?
Hizo ngazi shuka kwa mbele yake kidogo tena. Kuna sehemu, kuna nyumba hapo unaiona ipo kwa mbele.
Yaani huko ni kwako au upo site mzee?
Mimi huwa nakaa maeneo haya lakini site yangu ipo hapa hapa.
Okay. Na hapa kuna ukuta mbele.
Kama kuna nyumba ya maua umeiona, hapo hapo ndio nishakuona.
Okay, nimekuona sasa. Nimekuona. Bana, nimekutana na mwamba huyu hapa bana. Inakuwaje?
Poa, mambo vipi?
Mambo vipi mzee?
Poa, karibu.
Shwari.
Safi.
Ndio huko unapokaa?
Mimi nakaa nyumba hii hapa.
Wewe unakaa hapa?
Hii kazi nafanya nyumba hii.
Kwa hiyo hii nyumba ndio uko site sasa hivi?
Sasa ndio nipo site hapa.
Bwana, hongera sana.
Asante.
Kumbe bonge ya fundi ile.
Ndivyo najaribu.
Fundi rangi Pasco. Kwa hiyo mjengo nini ndio unamaliza wewe?
Huu ndio nafanya finishing. Kama unavyoona hapa kila kitu wanafanya mimi.
Okay. Fika kwenye site ya fundi na uzuri tumemkuta na mwenye nyumba hapa. Mambo vipi?
Bana safi.
Hongera sana.
Asante sana.
Nini kimekupelekea mpaka ukamwamini fundi huyu na sio fundi mwingine?
Fundi alikuja mwenyewe kuniomba kazi kwamba bwana naomba finishing.
Na alivyokuja wewe uliamini vipi kama huyu ni fundi mzuri?
Alinionyesha CV zake bwana, alikuwa na kwenye simu alikuwa na picha ambazo alikuwa anaonyesha kazi alizokwisha kuzifanya. Ikanibidi nimwamini, nikamwambia bwana nakupa jukumu hili ufanye wewe. Wewe ndio utajua ufanye vipi mpaka iweke kwenye ubora ilivyo nyumba.
Na umeionaje kazi yake baada ya kumwamini na kumpa site yako kwa maana ya nyumba yako ya ndoto yako, malizie yeye finishing?
Kazi yake ni nzuri na bado anaendelea. Tuseme hajamaliza bado, lakini bado anaendelea, lakini kwa mimi nishafurahia kaiweka kwenye mnani mzuri.
Hongera sana.
Asante sana.
Bana, Pasco, tukapige story ba tukae sehemu tupige story.
Safi, karibuni bwana. Hapa ndo ndani nyumba yetu kama unavyoiona hivi, muonekano wake kama hivi.
Habari ya mjini ni chekecha mkwanja ya Vodacom. Cheza sasa na ujishindie zawadi mbalimbali kila siku. Shilingi 10,000 kama njugu, 50,000 kibao, Na bodaboda kama zote zinashindaniwa. Jinsi ya kujiunga ni rahisi sana. Tuma neno mkwanja kwenda namba 15914. Kushiriki ni 300 tu kwa siku, na hii ni kwa wateja wa mtandao bora wa Vodacom, ambapo watapata nafasi ya kujibu maswali matano. Tena ni marahisi sana. Mfano, Simba au Yanga zinatokea nchi gani? Au mtaje rais wa Tanzania. Ni hivyo tu, unajikuta unaingia kwenye hizo draw bab kubwa. Vigezo na masharti kuzingatiwa. Chekecha mkwanja ni mwendo wa vibunda.